Kuna baadhi ya watu wamewahi kutokea duniani wakaacha historia ambazo zimewachia watu wengi maswali. Sasa leo wacha tukamtizame Mwalimu Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Kuna watu wengi walikuwa wanamfahamu, wale waliobahatika kumuona wakiwa hai, hongereni sana. Lakini swali kubwa ambalo wengi wetu tunajiuliza kwamba ile fimbo ya Mwalimu Nyerere ilikuwa ina kazi gani? Inahusishwa na mambo mengi, inahusishwa na historia nyingi za kipekee sana ambazo wewe umewahi kuzisikia huko mitaani, lakini haujawahi kujua ukweli wake upoje. Karibu sana siku ya leo tufungue kurasa tuitizame fimbo na siri nzito ambayo hauifahamu kuhusu fimbo ya hayati Mwalimu Nyerere, huyu ambaye baba wa taifa la Tanzania. Kwa wale waliobahatika kumuona aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Julius Kambarage Nyerere, walikuwa mara nyingi sana kila wanapomuona walikuwa wanamuona akiwa na fimbo ndogo mkononi, na huu ukiwa ni kama utamaduni wake wa kila siku katika maisha yake. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza ile fimbo ya Mwalimu Nyerere ina kazi gani haswa? Huko mitaani kulikuwa kuna stori nyingi sana ambazo zinapigwa na kuzungumzwa. Ukikaa ukazisikiliza utasema hakika ile fimbo ni dili zaidi ya dili ambazo zinaingiza pesa nyingi duniani. Sasa ifahamike kuwa Mwalimu Nyerere hakuwa na fimbo moja, bali alikuwa na fimbo nne, fimbo ambazo zote zilikuwa nyumbani kwake. Kipindi ambapo anatoka alikuwa anachagua fimbo moja kwa ajili ya kutoka nayo. Sasa watu wengi wanaamini kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa na fimbo moja tu, na hiyo fimbo wengi wakawa wanaita ni fimbo ya ajabu ya Mwalimu Nyerere. Swali ambalo wengi wanajiuliza, je, ni kweli fimbo ya Mwalimu Nyerere ilikuwa ni fimbo ya kichawi? Sasa siku ya leo ndicho kikubwa ambacho tutaenda kuzungumza na kufahamu ukweli ambao wengi hatuufahamu. Wengi tumesimuliwa huko katika vijiwe nongwa na hatujawahi kujua ukweli wake ukoje. Leo Bongo Star Media, wacha tukufungulie ukweli juu ya nini kinachosadikika katika ile fimbo ambayo alikuwa anatembea nayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watanzania wengi mara nyingi wanapenda sana kurahisisha mambo, kitu ambacho kina utofauti, kitu ambacho cha kipekee, mara nyingi sana wamekuwa wakikihusisha na nguvu za giza na ushirikina. Si mbali sana na fimbo ya Mwalimu Nyerere walihusisha na ushirikina na nguvu za giza. Wengi walipata kusema yafuatayo kuhusu fimbo ya Mwalimu Nyerere. Ukikaa katika vijiwe, hata leo hii ukienda ukamuuliza mzee yoyote yule kwamba ulikuwa unaelewa nini juu ya fimbo ya Mwalimu Nyerere, atakusimulia mambo mengi sana. Atakupa stori nyingi sana za vijiweni ambazo wewe utasema hakika ile fimbo ilikuwa ni balaa. Sasa bana, kuna kastori kamoja hivi niliwahi kusikia pia na mimi niliamini. Watu walikuwa wanasema kwamba huyu Mwalimu Nyerere kuna siku moja alisahau fimbo yake. Watu wakajaribu kuiba, lakini fimbo hiyo ilikuwa ni fimbo nzito sana. Unaambiwa hakuna aliyeweza kuinyanyua. Walikuja watu wengi sana kutaka kuichukua ile fimbo, lakini walishindwa. Alivyokuja yeye mwenyewe akainyanyua kiwepesi, huyo akaondoka nayo. Wao wanadai kwamba hilo ni moja kati ya ajabu la fimbo ya Nyerere ambalo miaka yote limekuwa likidumu. Sasa hii story bana ilivyo ni story ya kufurahisha sana, kwamba mimi nilisimuliwa nikaamini, na nilivyoaminishwa ikanikaa katika akili yangu, na mimi nikimsimulia mtu mwingine ataamini, ataaminishwa, itabaki katika fikra zake, na yeye ataaminisha kizazi kingine. Hiyo ikawa ndiyo sababu ya fimbo ya Mwalimu Nyerere kuweza kuwa maarufu kwa hiyo story ambayo wengi wanaizungumza, lakini inasadikika sio story ya kweli, ni story tu ambayo ilitungwa. Lakini pia wengine wakasema kwamba fimbo aliyokuwa anaimiliki Mwalimu Nyerere ilimsaidia kumtabiria mambo ya mbeleni. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alikuwa kila anapoenda anakuwa na hiyo fimbo, na hiyo fimbo ilikuwa ni kama mwongozo wake, fimbo iliyokuwa ikimuongoza nini akifanye, nini asikifanye, wapi aende, wapi asiende. Lakini kinachozungumzwa na watu wa karibu wa Mwalimu Nyerere ni kwamba hakuna ukweli wowote juu ya hicho kinachozungumzwa kuhusu fimbo ya Mwalimu Nyerere. Sasa kwa nini Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda kubeba fimbo muda wote? Hili ndilo swali ambalo leo tutaenda kulijibu na wote tufahamu nini ukweli wa hii fimbo ya Mwalimu Nyerere. Mke wa Mwalimu Nyerere anayefahamika kama Maria Nyerere aliwahi kusema kuwa hapo awali Mwalimu Nyerere alikuwa anavuta sana fegi, yaani alikuwa ni mtumiaji mkubwa sana wa sigara. Mke wa Mwalimu Nyerere anayefahamika kama Maria Nyerere Anasema kuwa hapo awali Mwalimu Nyerere alikuwa anavuta sana sigara. Mama Maria Nyerere alikuwa havutiwi kabisa na tabia ya mumewe kuvuta sigara, ambapo Mwalimu Nyerere alikuwa anamiliki fimbo zaidi ya tatu. Alikuwa anazimiliki fimbo 4, ambapo kila akiwa anatoka nyumbani alikuwa anatoka na fimbo moja. Fimbo zingine alinunua mwenyewe, lakini zingine alipewa kama zawadi. Sasa tuende katika lengo kubwa la Mwalimu Nyerere kutembea na fimbo lilikuwa ni nini? Lengo la Mwalimu Nyerere kutembea na fimbo muda wote, hii ilikuwa ni kama tiba kwake kipindi ambacho alikuwa anavuta sigara sana. Sasa ili kuacha sigara ikabidi apewe fimbo. Kila alipokuwa anatoka ilimbidi aweze kutumia fimbo kuishika katika mkono wake. Alipewa fimbo kama njia mbadala ya kushika kitu mkononi ili aweze kuacha kabisa kuvuta sigara, kwa sababu alikuwa hawezi kukaa muda mrefu bila kuvuta sigara ama bila kushika sigara katika mkono wake. Lakini pia kila mtu anajua kuwa mvuta sigara yoyote yule kuacha sigara ni ngumu sana, kwa sababu anakuwa addicted, na akiacha anakuwa nervous kabisa, na hasa akiona watu katika mkono wake anakuwa ni kama anahitaji kushika kitu chochote kile. Ndio maana wengine kama anaacha sigara utamkuta ni lazima katika mkono wake anashika silver ama anashika kitu chochote kile ambacho kitakuwa kinamfanya ajifeel comfortable asishike sigara. Na hivyo basi Mwalimu Nyerere akashauriwa kuacha kuvuta sigara kabisa, na akaamua kitu bora ambacho kitamsaidia kuweza kumanage mkono wake basi ni kushika fimbo muda wote pale ambapo anakuwa anatembea. Ndio maana ukiangalia katika hotuba zake nyingi sana Mwalimu Nyerere alikuwa anashika fimbo. Sehemu nyingi alizokuwa akitembea alikuwa anatembea na fimbo, na muda mwingi anakuwa anashikilia fimbo yake. Ndugu yangu, mpaka hapo nadhani kuna kitu kikubwa sana ambacho umekielewa juu ya nini fimbo ya Mwalimu Nyerere ilikuwa na tafsiri gani. Haikuwa ni uchawi, haikuwa ni miujiza, hamna jambo lolote lile la ajabu zaidi ya haya ambayo nimekusimulia na ukweli kuhusu fimbo ya Mwalimu Nyerere. Karibu sana, mimi ni kuombe tu siku ya leo, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu kila siku ambazo nitakuwa na kuwekea hapa hapa nyumbani kwa historia Bongo Star Media. Na mimi naitwa Jimmy Godfrey. Karibu sana siku ya leo na kupenda sana. Asante kwa kutuchagua Bongo Star Media.